Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Romy Jons. Tuko hapa na Romy Jons. Romy Jons bwana, licha ya Mimi Mars kuwa amezungumza kwamba ni sababu za kiafya ndo zilizosababisha mpaka asirudi kwenye Jua Kali, na anadai kwamba kutokana na ushauri wa daktari amemwambia apumzike, asiendelee kuigiza na nini kwa kipindi hiki ambacho afya yake haijakaa vizuri. Romy Jons amekuja na kumkataa Mimi Mars na kumwambia bwana, hapana, mimi naungana na mashabiki. By the way, Romy Jons pia alitoka kwenye Jua Kali akaingia yule jamaa anaitwa nani yule? Nimemsahau jina lake, kwenye uhusika wa Bili, unaona bwana. Kwa hiyo Mimi Mars pia ametoka ameingia Lulu. Sasa Mimi Mars hapa ameposti video akiwa anaelezea kwamba kwa nini hajarudi kwenye Jua Kali, na anadai hasa kubwa ni sababu za kiafya.
Hi Masat, mambo vipi? Mko poa? Sasa leo nimekuja kuwaeleza vitu vichache tu kuhusu mimi hapa na ajali niliyopata. Kwanza kabisa hamtaniona tena kwenye Jua Kali kama Maria, lakini nimefurahi sana kuweza kuwa mmoja wa timu ya Jua Kali na Lamata Village. Kwa kweli nimeenjoy sana kuigiza kama Maria na nimeenjoy sana kuona upendo wenu na support yenu imekuwa ni kitu kikubwa kwangu na kimenisaidia hata mimi kuendelea kukua katika uigizaji. Lakini tangia nimepata ajali yangu niliweza kupata matatizo ya kichwa na akili pia, na hiyo bado kama nilivyowaambia naendelea kupona kidogo kidogo. Kwa katika vitu ambavyo daktari wameniambia kabisa hautakii kazi ambayo inatumia nguvu nyingi na muda mwingi sana, uigizaji hilo la kwanza. Kwa hiyo kwa sasa bado muda huo sijapewa kuweza kurudi. Nimeruhusiwa kurudi kwenye mziki na UMC na utangazaji wa bidhaa zingine, lakini kwenye uigizaji kidogo bado pause. Kwa hiyo Jua Kali wangenisubiria mimi mpaka nifike pause kabisa, wangewaharibia story kabisa. So nashukuru sana kwamba imeweza kupatikana mtu mwingine wa kuweza kucheza Maria na muweze kuendelea Jua Kali, na ninawashukuru sana sana sana. Nawapenda mno, tutaonana series inayofuata.
Romy Jons akaja akacomment hapa na kusema kwamba rudi Jua Kali, rudi Jua Kali jamani, tunakuomba urudi Jua Kali jamani. Akaweka emoji ya kulia Romy Jons bwana. Yakaja akasema wewe mbona hujarudi? Yakaja akasema you too buddy. Yakaja akasema kwamba wewe mbona hujarudi? Yakaja akasema wewe mbona wewe hujarudi? Yakaja akasema kwani wewe umerudi? Kwa sababu kwamba na wewe rudisha kongoro zako juani. Yakaja akasema wewe mwenyewe rudi, tunawahitaji jamani. Kwa sababu kwamba wewe mbona hujarudi? Kwa sababu kwamba halafu wewe jamani fara sana. Huyu akaja akasema kwamba hebu rudi bwana, yule mwingine hata tumuelewi. Kwa sababu kwamba Romy Jons haka nako mnatutendea halafu mnatuchekea. Huyu akaja akasema kwamba wewe umerudi kwani? Huyu akaja akasema look who is talking. Huyu akaja akasema kwamba hata wewe rudi pia Jua Kali. Kwa sababu kwamba wewe mbona hujarudi? Huyu akaja akasema kwamba wewe mbona hujarudi? Kwa sababu kwamba na wewe pia rudi Jua Kali. Huyu akaja akasema na wewe si urudi. Kwa sababu kwamba wewe rudi pia, mie hadi nimeacha kuangalia jamani. Kwa sababu kwamba wewe rudi. Mwingine akasema wewe pia rudi. Kwa sababu kwamba na wewe rudisha bichwa lako huko Jua Kali. Kwa sababu kwamba na wewe rudi bwana. Kwa sababu kwamba pia wewe rudi. Akaja akasema pia kwamba tukitoka kwa Maria tunarudi kwako. Anasema kwamba kuanzia kampeni ya kwamba kuanzisha kampeni ya kurudi kwako. Yakaja akasema na wewe rudi bwana, kwa sababu kwamba mna jambo lenu nyie. Yakaja akasema hata wewe tunakutaka urudi pia, kwa sababu kwamba mbona wewe hurudi? Yakaja akasema pia kwamba wewe bwana rudi bwana. Yakaja akasema Bili, mbona wewe hujarudi? Yakaja akasema Lamata atakuwa na wanyanyasa, hii sio kawaida. Kwa sababu kwamba wewe mbona umetukimbia bila aibu, umetuacha njia panda. Kwa sababu kwamba mfuatane, maana mmetujeruhi sana, si bora hata mungekufa jamani, ikajulikana. Yakaja akasema kwamba haya, we naye unaumwa au nini? Mbona umetoka Jua Kali? Kwa sababu kwamba huyu anamwambia mwenzake arudi, mbona yeye hajarudi? Alikuwa na huruma sana kwa yule binti hadi machozi ulikuwa unatoa, lakini huyu wa sasa hivi ni huzuni sana. Yakaja akasema wewe mwenyewe haupo, umefanya uletewe Bili mlamba midomo. Yakaja akasema kwani na wewe kaka, kwa nini ulitoka? Mbona tuna Bili mpya au nawe una matatizo ya kifamilia? Yakaja akasema we mbona haujarudi, mnaniuzi sana mimi. Anasema acheni, acheni jamani tu, mimi yule Bili mpya ndio simkubali kabisa. Yakaja akasema pia kwamba we rudi bwana Jua Kali, kwanza aloletwa badala yako alinifanya mpaka nisiangalie tena Jua Kali, mtu kapoza kama pua ya mbwa. Yakaja akasema kwamba wewe rudi bwana pia Bili, sasa uogopi kwamba sasa kwamba wewe bwana rudi pia Bili wa sasa haogopi ukimwi bwana, hataki kustuka kwamba hata astuke vizuri, yani kama inavyotakiwa kwenye uhalisia. Yakaja akasema kwamba na wewe uache kuzunguka, utulie, urudi Jua Kali. Bili yule kapoza sana bwana. Mwingine pia akaja akasema
Hi Masat, mambo vipi? Mko poa? Sasa leo nimekuja kuwaeleza vitu vichache tu kuhusu mimi hapa na ajali niliyopata. Kwanza kabisa hamtaniona tena kwenye Jua Kali kama Maria, lakini nimefurahi sana kuweza kuwa mmoja wa timu ya Jua Kali na Lamata Village. Kwa kweli nimeenjoy sana kuigiza kama Maria na nimeenjoy sana kuona upendo wenu na support yenu imekuwa ni kitu kikubwa kwangu na kimenisaidia hata mimi kuendelea kukua katika uigizaji. Lakini tangia nimepata ajali yangu niliweza kupata matatizo ya kichwa na akili pia, na hiyo bado kama nilivyowaambia naendelea kupona kidogo kidogo. Kwa katika vitu ambavyo daktari wameniambia kabisa hautakii kazi ambayo inatumia nguvu nyingi na muda mwingi sana, uigizaji hilo la kwanza. Kwa hiyo kwa sasa bado muda huo sijapewa kuweza kurudi. Nimeruhusiwa kurudi kwenye mziki na UMC na utangazaji wa bidhaa zingine, lakini kwenye uigizaji kidogo bado pause. Kwa hiyo Jua Kali wangenisubiria mimi mpaka nifike pause kabisa, wangewaharibia story kabisa. So nashukuru sana kwamba imeweza kupatikana mtu mwingine wa kuweza kucheza Maria na muweze kuendelea Jua Kali, na ninawashukuru sana sana sana, nawapenda mno. Tutaonana series inayofuata.
Running wild, never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.